Katengeneza uongozi wake, katengeneza bodi ya mkurugenzi ambao kuna Try Again kama ni mwenyekiti wa nini wa bodi, sawa, ambaye yeye anahakikisha kwamba Mo Dewji hawezi kuingia hasara, na kama hasara itapatikanika basi ni kwa bahati mbaya.
Ndio. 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 Bodi. Sahihi. Sahihi.
Anatetea maslahi ya bosi wake Mo.
Sasa Mangungu, okay.
Subiri, anatetea maslahi ya bosi wake huyu Try Again kama mwenyekiti wa bodi, anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Mwenyekiti Mangungu ni mwenyekiti wa wanachama, jukumu lake naye ni kutetea maslahi ya wanachama.
Sahihi kabisa. Ndio.
Sasa kama ameshindwa kuwatimizia wanachama furaha yao ndani ya Simba mnyama, unafikiri kwamba yeye kwa sasa hivi nini kitakachomkuta?
Sidhani kama
Kashindwa kutetea maslahi ya wanachama.
kwa mtazamo wangu sidhani kama kujiuzulu.
Kama mwanachama anashindwa kupata kile kitu alichokitegemea, unafikiri kwamba Mangungu sasa hivi ile heshima, kwanza heshima ya kuwa yeye mwenyekiti wa wanachama iko wapi?
Ndipo pale niliposema mwarobaini sio kujiuzulu kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Mwarobaini ni mifumo ya uongozi ndani ya klabu ya Simba. Huu ndio mwarobaini.
Mangungu kamezwa, yaani Mangungu kamezwa.
Ikitokea sio kamezwa, hii ni mifumo. Unajua imetokea Mangungu amejiuzulu, unadhani mwenyekiti mwingine atakayekuja kuchaguliwa na wanachama atafanya nini tofauti na vile Mangungu anachofanya? Hii ni mifumo ya uongozi ambayo ameshakaa vile. Mifumo ya uongozi ndani ya klabu ya Simba, mwekezaji ana kauli kubwa kuliko uongozi wa wanachama. Kwa hiyo hata kama atakuja mwenyekiti mwingine, tuseme labda leo hii mwenyekiti ni wewe Bwana Mandela, mwenyekiti wa Simba, huna cha kufanya kwa sababu financially bado bodi ina nguvu kuliko mwenyekiti wa wanachama. Kiutendaji bado bodi ina nguvu kuliko mwenyekiti wa wanachama. Tatizo la mpira wetu wa Tanzania, unajua umekuwa ni mpira wa hisia tofauti ambazo hazina ukweli ndani yake. Hii ndiyo shida. Na shida hii ili imalizwe ama iishe ni kuangalia mfumo mzima wa kiutendaji kwa viongozi wa klabu ya Simba kuanzia kwa mwekezaji, bodi na mwenyekiti. Hapa ndio kuna tatizo. Tatizo liko hapa. Kuna vitu bado havijakamilika. Sasa ili haya mambo yawe na nguvu kwa Mangungu, lazima hivi vitu vikamilike. Havijakamilika mpaka sasa. Mwarobaini ndani ya Simba sio kuondoka kwa Mangungu. Hata akiondoka bwana Mangungu bado tatizo halijamalizwa.
Turudi sasa hapa ili watazamaji wetu ambao wanatutazama sasa kupitia Wasamalia TV wanataka sasa kujua sasa, wewe unasema kwamba shida sio Mangungu, lakini wanachama wa klabu ya Simba wanasema shida ni Mangungu.
Sawa. Sahihi.
Sawa, sasa shida ni nini?
Shida ndani ya klabu ya Simba ni aina ya mifumo ya utawala wao. Hii ndio tatizo. Kwamba huyu mwenyekiti wa klabu ya Simba mamlaka yake aliyopewa haimpi nguvu, haimpi meno, bado atakwama, kwa sababu mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye ni anawakilisha wanachama, yawezekana akapendekeza jambo fulani kuhusiana labda na usajili.
Likakataliwa.
Ndio shida inapoanzia. Kwa mfano, anaweza kusema labda mimi namtaka mchezaji fulani kwa ubora huu na ubora huu, yeye akikaa na kamati yake ya utendaji ya klabu ya Simba. Lakini mapendekezo haya direct yanapoenda kwenye bodi ambayo ina mwenyekiti wake, lazima yatajadiliwa sasa na bodi. Ikumbuke bodi hii ina mamlaka, ina mwenyekiti na ina CEO. Lakini kule juu pia kuna mwenye mamlaka ambaye ni mwekezaji mkuu ambaye huyu ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mo.
Bwana Mo.
Inawezekana mawazo haya ya Mangungu na mtazamo wake chanya ikawa si lolote si kitu mbele ya ile bodi. Sasa atafanya nini yeye Mangungu? Ndipo tunaposema mifumo mizima ya utawala na uongozi wa klabu ya Simba tuiangalie kwa jicho la tatu sasa.
Hapa yaweza ikawa shida sio Mangungu, inaweza ikawa shida kwa mwekezaji
Sahihi kabisa. Hapo sasa tumeenda sawa sasa. Hapo tumeenda sawa sasa. Nani anahusika na usajili kati ya mwenyekiti wa wanachama Mangungu na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba?
Ni bodi, mwenyekiti wa bodi,
Sasa kama ni bodi, okay, kama ni bodi, hii bodi nani kaiweka?
lakini ile bodi imewekwa na mwenyewe tajiri Mo, sawa.
Sahihi.
Lakini inapofikia kwenye kipindi cha kufanya usajili, Mo ndo anahusika kwa asilimia Kubwa kwa sababu yeye ndio mwekezaji wa klabu ya Simba.
Sawa. Sawa, sawa.
Lakini sasa hii bodi sawa ya Mo haiwezi kuchukua maamuzi ya moja kwa moja kwamba ni lazima wamshirikishe
Tusiende mbali, tuje kwenye sakata la juzi tu la mchezaji wa klabu ya Simba ambaye tunamuita Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
chama
Alitikisa kibiriti kutotaka kuendelea na mkataba mpya ndani ya klabu ya Simba. Ikumbuke kwamba kupitia akaunti yake ya Twitter ambayo sasa ina jina lingine, inaitwa jina lingine, huyu bwana Mo, mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba, alithibitisha kupitia akaunti yake na ana habari picha tukiiona akisema kwamba nimemalizana na Mwamba wa Lusaka, Mo mwenyewe.
ye Mo.
Sasa basi tufikie wakati sisi wapenda mpira pia tutafakari kwamba huyu Mangungu shida yake nini? Kama mambo anamaliza mwekezaji, mambo mamlaka inapewa bodi, huyu Mangungu shida yake iko wapi? Kwa nini mzigo wa lawama anagewa Mangungu? Kwa nini gunia la misumari anapewa Mangungu alibebe, gunia la sponji anapewa Try Again alibebe? Kuna nini hapa? Gunia la misumari anapewa Mangungu alibebe, gunia la sponji anapewa Try Again alibebe. Kuna nini hapa?
Swali langu hapo hapo, kuna mwanachama ambaye atakuwa na meno ya kwenda kuongea na Try Again?
Na tunaendelea kufanya mambo kwa utashi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu bado hata uwekezaji ndani ya klabu Simba kupitia nadhani kitu kama sikosei ni AFC, nikosea ni bahati mbaya mtaniwe radhi, lakini nadhani bado kuna vitu inasemekana havijakamilika. Hata huyu mwekezaji Mo bado anasema kwamba mimi nimemaliza kwa upande wangu. Klabu ya Simba kupitia wanachama kuna baadhi ya mambo hawajakamilisha. Sasa yatakamilika lini na yatakamilika kwa muundo gani? Miaka inakwenda, kumbuke Bwana Mandela, sasa ni mwaka wa tatu tunaenda sasa ama wa nne. Yatakamilika lini? Lakini bado kinadharia huyu mwekezaji ana mamlaka, ana power, kwa sababu yeye anayemtaka Simba atakuja, asiyemtaka haji, anayemtaka Simba atakaa, asiyemtaka akae. Tukianza kwa makocha mpaka viongozi, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo tuangalie hususani swala zima kwa wanachama sasa, tuamke, tubadilike na tujiulize nini tatizo la Mangungu mpaka wanamwandama ama wanamshambulia. Ifikie hatua, narudia ile kauli yangu ya mwanzo Bwana Mandela, baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Huyu ndiye Mangungu aliyebeka Simba miaka 4 5 robo finali za kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Huyu ndiye Mangungu aliingia mikataba kusaini na wadhamini na wafadhili wengi. Simba sasa hivi ina mikataba mingi minono, haitetereki. Huyu ndiye Mangungu klabu ya Simba inayofanya mazoezi kwenye uwanja wake kule Bunju. Walipita wenye viti wangapi Simba? Wenye viti wangapi walipita? Walifika hichi alichokifanya Mangungu. Kwa hiyo nadhani tuamke sasa na tuwe na mawazo chanya.
Tukitazama tule taswira ya bodi ya klabu ya Simba ambayo inaongozwa na bwana nani, Try Again, na tukitazama kwa wanachama ambaye mwakilishi wao ni mwenyekiti wao ni bwana Mangungu.
Ndio. Try again, try again. Mwenyekiti Bwana Mangungu. Sawa, na kamati yake ya utendaji.
Hapa inapoonekana kwamba Mangungu kachemka kufanya majukumu yake.
Hapana.
Angalia, nisikilize, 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 nisikilize.
Hapana, hapana. Hapana Mr. Mandela. Mimi hilo siungi mkono. Sawa. Nakusikiza lakini siungi mkono.
Ikitokea kiongozi mwenyekiti mwingine, yaani tuchukulie tu mfano, Mangungu kajihudhuru, kakaa pembeni, sawa, amekubali kujihudhuru, amekaa pembeni. Katokea sasa kiongozi mwingine, mwenyekiti mwingine wa wanachama, sawa, akakaa pale akakemea
Utakemea wapi? Utakemea wapi?
kwenye bodi,
Utakemea kwa mifumo gani? Kumbuka huyu mwenyekiti wa klabu ya Simba kutoka upande wa wanachama anapoingia kwenye bodi anaingia kama mjumbe.
ye
Haingii kama mkofia yake. Wewe akiingia mle ule mwenyekiti tena hana mwenyekiti tena. Anakuwa ni mjumbe wa bodi. Ambapo akiingia mle sasa mwenyekiti anakuwa ni mmoja tu. Bwana Salim Try Again. Si unanielewa vizuri sasa hapo? Huyu mwenyekiti wa wanachama ambaye ni mtetezi wa wanachama unayemzungumzia wewe, akiingia kwenye ile bodi ya Simba, ule mwenyekiti wake tena mle haupo kwenye kile kikao, namaanisha mwenyekiti anakuwa ni mjumbe na mwenyekiti anakuwa ni huyu Bwana Salim Try Again.
anakuwa kama mjumbe, anakuwa kama mjumbe mmoja,
Si unanielewa vizuri?
nakuelewa. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye ile bodi kimifumo jinsi ilivyo, huyu mwenyekiti wa wanachama hata kama atatoka Mangungu atakuja mwenyekiti mwingine.
wanatakiwa watafute mwekezaji mwingine.
sio Mo.
Sijasema hivyo wala sidhamani.
Yani
Swala la uwekezaji sio tatizo.
kama unamtetea Mangungu kwamba yeye sio sosi ya Simba kudrop kwa msimu huu, unaenda kuigusa bodi ambayo ameitengeneza mwekezaji mkuu Bwana Dewji Mo.
Ndio. Ndio.
Sasa shida itakuwa kwa Mo, kumbe sio huyu Mangungu.
Sasa
Sasa kama ni hivyo, ili furaha ya wanasimba irudi, sawa bwana, wamtafute mwekezaji mwingine, Mo awaachie Simba yao.
Ndio maana nimekuambia kwamba kama unakumbuka kauli yangu ya nyuma, uwekezaji ndani ya klabu ya Simba official bado haujakamilika, taratibu nyingi bado haziko sawa. Tunasema sasa kwa lugha nyingine, huu ni uwekezaji kama kwangu mimi nasema kama wa mpito, kwa sababu haujakamilika kwa upande wa kwake yeye mwenyewe Mo, haujakamilika kwa upande wa klabu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu haviko sawa na havijakaa sawa. Ili vitu vikae sawa, uwekezaji huu lazima ukamilike. Ikumbuke Simba kama klabu ina 51% na huyu bwana Mohamed Dewji Mo ana 49%. Kwa mujibu wa ule uwekezaji, hizi 49% za Mo inatakiwa ziwe ziuzwe hisa ama hisa zichukuliwe na watu wengine tofauti, wawili ama watatu, kwa mujibu wa mifumo. Lakini sasa yuko mmoja, bado hata atakuja mwekezaji mwingine kwa mifumo hii atakuwa na maamuzi yale yale ya mfumo dume. Si unanielewa vizuri? Ndipo tunaposema kwa upande wa wanachama, huku mwenyekiti ni mmoja ambaye ni bwana Mangungu. Yeye kama yeye, hata kama ataondoka ama atajiuzuru kwa mitazamo ya hao wanaotaka, atakayekuja kwa mfumo huo kuwepo bado ni tatizo. Sio mwarobaini kumwondoa Mangungu.
Kwa mfumo
Mwarobaini ni kusimamia mfumo mzima wa uwekezaji ukamilike.